OSTV kwa ajili yako.
Amani iwe nanyi nyote. Hakika amini nawaambieni, wala hampaswi kuogopa, kwa maana mimi ni pamoja nanyi hii leo. Imewapaswa mnyanyuke wote juu, ili niwaambie jambo la muhimu sana. Kwa maana kuketi kwenu chini hakuna tofauti na wale walioshindwa. Nami leo nataka niwatambulishe ya kuwa ninyi ni washindi. Hakika kama unayapokea maneno haya, imekupasa upige vigelegele vingi kwa mwana-kondoo. Wajeda wa Bwana, kwa nini mafadhaika? Kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Angalieni mikono na miguu yangu, ya kwamba ni mimi mwenyewe. Vipapaseni muhakikishe, maana mzima una mwili na mifupa kama mimi nionavyo. Na hii ndiyo maana ya maneno niliyowaambieni nilipokuwa pamoja nanyi, ya kwamba imenipasa nifike Mtwara majira na masaa kama haya, na niwaambie yale yawapasayo kuyatenda kwa jina lake Baba. Mimi nama nitanena, aliyenituma atasema nanyi hii leo, kwa kuwa imewapaswa muingoje nguvu ambayo aliwaahidi Baba kutoka juu. Nami niko tayari kuwaambieni hii sasa ya kwamba wala haikupasa mfadhaike na kuhangaika kwa ajili ya miili yenu, kwa ajili ya chakula na kwa ajili ya mavazi yenu. Na hivyo ndivyo ambavyo Baba amewatuma kuyafanya haya duniani. Unahitaji nikwambie kitu jioni ya leo? Imekupasa ucheze na kufurahi kwa Bwana, kwa maana siku hii waliitamani wengi, lakini leo hawakuipata. Ninaona wengi mna shaka. Imewapasa niwakaribie ili ninene nanyi vyema. Tena amini nawaambieni, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri maskini na wana ufufuo habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ikiwa unaamini haya, hakika huwezi kubaki umekaa. Hata kama umeshika gitaa, hakika ni maarifa niliyokupa mimi. Wewe uliyeketi kana kwamba ni Farisayo, hakika mahala hapa wala leo mafarisayo hawapaswi kuonekana tena. Ninaona naposema mtu mmoja ananuna sana moyoni mwake, lakini imenipasa niseme. Unataka nikwambie nini? Wengi wao wanatamani kuona miujiza kutoka kwangu, lakini miujiza imefanyika tayari. Unadhani kupata pipi kwenye mkesha sio muujiza? Basi kama ni muujiza, mshangilie Bwana Yesu. Wengine wamekuwa hawafurahi mioyoni mwao, kwa maana bado wakati wa mandazi haujawadia. Lakini naambieni, maandalio ya moyo ni ya wanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Nalitamani niwaambie mengi sana ambayo Baba amenituma niseme kwenu ninyi. Usiogope. Najua anayeshindana nilimtwanga na akashuka chini. Tena jioni ya leo kabla ya mkesha nilimuona shetani akaanguka kama umeme kutoka mbinguni.
Ni mengi nilitamani niwaambieni, lakini Baba ananiambia bado wakati wake. Leo nitasema nanyi Mtwara, lakini wakati wake nitasema nanyi Yerusalemu. Nanyi ni mashahidi wa mambo haya. Nendeni mkaambie ya kwamba mwana wa Adamu sasa yu tayari Mtwara. Ametumwa kwa ajili ya watu wa Mtwara na saa yake imewadia na imefika. Ningaliruhusu mniulize maswali kwa wenye maswali. Iwapo kama kuna yeyote mwenye swali naweza kumwambia. Hakika katikati ya wana wa Mungu hawakosekani Mafarisayo. Karibu ulize swali.
Baba, tumekupata wewe, tutapata nini?
Sogea wakusikie.
Baba, tumekufuata wewe, tutapata nini?
Enyi kundi dogo, hakika naambieni, yeyote atakayenifuata mimi ataacha vyote alivyo navyo, lakini naambieni mara mia atapata duniani, lakini uzima wa milele mbinguni. Na hivyo leo hii itaanza kuonekana dhahiri kwa sababu kuna chai na mandazi. Iwapo Zakayo yupo mahali hapa, naweza kumwambia aje. Wengi wenu mnaogopa, lakini hamjui yawapasayo. Amini naambieni, hofu ni mauti ya tatu kwa mwanadamu. Usiogope. Naambieni msiogope. Yeyote atakayejitokeza kuniuliza swali mimi, hakika namwambia yeye atakuwa na furaha maisha yake yote. Nimemwona mwanamke mmoja aliyeteseka miaka mingi, alitoka damu miaka 18, naye anataka kuja kusema nami hapa. Sogea wakuone.
Ya Rabbi, umesema ulimshinda toka zamani kuzimu hata sasa. Kama wewe uliyemshinda uko ndani yangu, ni kwa nini mpaka sasa bado anashindana na mimi na kunitabisha?
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Enyi kizazi cha nyoka, nitakaa nanyi hata lini? Amini naambieni, siku moja palitokea vita kubwa mbinguni. Malaika Mikaeli akapigana na yule joka. Yule joka akapigwa pamoja na malaika zake, wala mahali pake hapakuonekana mbinguni. Lakini angalia, yeye alipewa nafasi ya kuwajaribu wanadamu, alipewa nafasi ya kushindana nao ili Baba aoneshe utukufu wake. Kwa hivyo imewapasa mpigane hata kufa, na wala msisubiri majibu kutoka kwangu, kwa maana angalieni, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala zile nguvu za yule adui hazitawadhuru ninyi. Naamini, amini nawaambieni haya, yeyote atakayekuwa na imani hata chembe ya haradali, hakika atauambia mlima huu ng'oka na ukatoswe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, aamini hayo yametukia, naye atakuwa yake. Hivyo nakuambia wewe mwenye imani ndogo, usiogope. Hakika Hana chochote cha kukushinda isipokuwa ni imani yako haba. Nimekwisha kusema haya yote, nami naombeni niwabariki nirudi nyumbani kwa Baba. Inukeni mnyoshe mikono yenu juu. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa hivyo nendeni mkawafunze mataifa, watu wote wa Mtwara, muwafunze yote niliyoamuru, na mwabatize wote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwafundishe wafuate yote niliyoamuru. Hakika nami nitakuwa pamoja nanyi daima hata mwisho wa dunia. Amen.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.